Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumerejea tena, tumekuja tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua pamoja na tafsiri za ndoto na mada mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Leo walillahi alhamdu tumekuja na mada inayosema ndoto hizi kama akiziota mtoto basi haraka mzazi mfanyie dua za daf'ul balaa, dua za kumuondoshea mabalaa na majanga katika maisha yake. Lakini kama ataziota mkubwa inshallah, basi kuna fasiri na maana tutakwenda kuzileta muda si mrefu biidhnillahi taala. Lakini hapa nataka kusisitiza ndugu yangu katika imani, siku zote usije ukadharau ndoto, usije ukadharau ndoto. Fikiria hata Mtume alikuwa muda wa swala subhi alikuwa anawauliza masahaba, nani aliyeota ndoto ili ampe tafsiri, ili ampe maana yake. Hii inaonyesha wazi kwamba ndoto sio jambo la kudharau, na ndio maana Mtume amezigawa ndoto katika makundi matatu. La kwanza, ru'ya bushra min Allah, ni ndoto ambayo ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ya kwanza. Lakini ya pili ni ru'ya minashaitani, ni ndoto ambayo inayotokana na shaitani. Lakini ya tatu, ru'ya shakhsi yuhadithu bihi nafsahu fayara fil manami, ni ndoto ambayo mtu alikuwa anazungumza na nafsi yake. Yani mfano mtu ambaye kuna jambo alikuwa analidiskasi muda mrefu, analifikiria sana, anaongea na nafsi yake, hatimaye akaliona katika ndoto. Hii bushra minallahi, hii bishara kutoka kwa Mungu, inawezekana ikawa ni bishara nzuri au bishara mbaya. Kama itakuwa nzuri, basi fanya dua ili ule uzuri uweze kuupata, na vile vile kama akishirikana dua, basi ufanye na dawa vile vile ili ule uzuri uweze kuupata. Nazungumzia dawa, inawezekana mtu kaona bishara nzuri, lakini inashindwa kumfika, kumbe kuna vizuizi vya kichawi ndani yake. Na kama bishara mbaya, basi fanya dua za dafaul bala au kutumia dawa yale madhara na ule ubaya usije kukupata. Kwa hiyo ndoto sio jambo la kudharau, ndugu zangu katika imani. Leo tunakwenda kuziangalia baadhi ya ndoto, na hapa nitazizungumzia saba. Mara nyingi wanachukua saba saba tu, na kama ataziota mwanao mtoto mdogo miaka 10, 12, 13 na akakusimulia kwamba baba nimeota hivi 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 au mama nimeota hivi hivi, basi haraka sana mfanyie dua za daf'ul bala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na amtoe na mabalaa haya. Inshallah twende katika ndoto ya kwanza. Twende katika ndoto ya kwanza ambayo hii akiona mtoto mdogo basi haraka mzazi mfanyie dua. Ya kwanza kabisa, ukiota unakimbizwa na mwanadamu, yani umelala alafu ukaota unakimbizwa na mwanadamu, alafu mwanadamu mwenyewe unamuogopa. Yani kuna mtu anakutoa mbio, alafu mtu mwenyewe unamuogopa huku anakukimbiza. Ndugu yangu Muislamu, ukiiota ndoto kama hii, basi tafsiri yake kuna uadui, na uadui mwenyewe unakufukuza kwa haraka sana. Kuna uadui wa kibinadamu au wa kijini, na uadui huo unakufata, unakukimbiza vibaya sana. Tafsiri yake ndio hiyo. Kwa hiyo kama ataiota mtoto hii na akakusimulia, baba nimeota jana ninakimbizwa, pengine na fulani akamtaja mpaka jina, au pengine asimtaje jina, akakwambia baba ninakimbizwa mimi. Ndoto hii akiiota haraka sana mzazi wake amfanyie dua. Akishindwa dua, basi kuna dawa maalum amfanyie mtoto wake ili uadui usije ukamfika. Lakini kadhalika vile vile ndoto hii hata kama ataiota mtu mzima, tafsiri yake inarudi na kuangukia hapo hapo. Nimemzungumza mtoto kwa sababu mtoto ni rahisi sana kudhurika kuliko wewe ambaye ni mtu mzima. Na kama atakuwa ameota anakimbizwa mtoto wako, Kwa bahati mbaya huyo aliyomkimbiza amekuja akamkamata, yani amemshika akamshika huyo mwanao, basi fahamu kwamba tayari ameshaingiziwa uadui katika mwili wake, aidha uadui wa kichawi, uadui wa kijini, ama uadui wa kibinadamu katika mwili wake tayari umeshaingia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe au atuepushe na hilo biidhnillahi Ta'ala. Kwa kama ataiota hii, basi haraka mzazi mfanyie dua mwanao au mfanyie dawa za kumtoa balaa. Lakini ya pili, ukiota unakimbizwa na mnyama, yani mtoto kalala alafu anaota anakimbizwa na mnyama na akakusimulia, baba, nimeota ninakimbizwa na mnyama, basi fahamu ya kwamba uadui unayemfukuza, uadui unayemfuata ni mkali zaidi kuliko ule uadui wa kibinadamu au uadui wa kijini. Ndoto kama hii vile vile, kama anaiota mtu mzima, tafsiri yake inaangukia hapo hapo kwamba ni ishara ya uadui mkubwa kabisa unamfuata, na asipoangalia basi madhara yake yatakuwa ni makubwa biidhnillahi taala. Haraka sana jiwai, fanya dua za daf'ul balaa, ama la basi tumia dawa maalum kwa ajili ya kuondosha hali na mazingira kama hayo. Hiyo ndoto ya pili katika zile ndoto saba ambazo leo tunakwenda kuziongea. Ndoto ya tatu, man raa anna rihan habbat hububan shadida fi makani, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota upepo mkali sana katika hilo eneo analoishi, akaota upepo mkali sana katika eneo analoishi, tafsiri yake katika eneo hilo analoishi au katika wilaya hiyo anayoishi, watu wake watapatwa na hofu kubwa na misiba mikubwa. Kama unaishi labda maeneo ya Chanika, kama unaishi maeneo ya Buguruni, alafu ukaota ndoto ya sampuli kama hiyo, tafsiri yake watu wake wa maeneo hayo watapata misiba mikubwa na watapata mambo ya kutisha sana katika maeneo hayo ambayo kwamba yatawasumbua katika eneo hilo. Hiyo ndoto ya tatu. Ndoto ya nne, biidhnillahi taala, kwa mtu ambaye kalala alafu akaota anapaa, tena anapaa kama vile ana mabawa. Kuna kupaa kwa kawaida, alafu kuna kupaa kama vile una mbawa. Tafsiri yake hii sio mbaya, tafsiri yake ni nzuri, inaashiria mtu huyo atatoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Kama alikuwa maskini, basi atakwenda katika hali ya unafuu, na kama alikuwa hali ya unafuu atakwenda katika hali ya utajiri, na kama alikuwa mgonjwa, basi mgonjwa huyo atapona. Tafsiri yake ndio hiyo kwa mtu ambaye kalala kisha akaota anapaa kama ana mabawa. Lakini ukipaa bila mabawa, yani ukaota unapaa tu bila mabawa, ukatoka mji mmoja ukaenda katika mji mwingine, tafsiri yake nayo ni nzuri, sio mbaya, kwa maana kwamba mtu huyo atasafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, na hiyo safari atafika salama, hiyo safari atafika salama. Tafsiri yake ndio hiyo biidhnillahi taala. Na kama ataiota mtoto mdogo, sasa hapo tafsiri yake inakuja vingine. Kama ataiota mtoto mdogo, tafsiri yake itakuja vingine. Hiyo ndoto ya ngapi hiyo? 1, 2, 3, 4, 5. Hiyo ni ya tano. Lakini ya sita, kwa mtu amelala kisha akaota anaruka mji mmoja, anaruka mji mmoja kwenda mji mwingine, anaruka mji mmoja kwenda mji mwingine. Tafsiri yake hii ndoto, mtu huyo atafanikiwa katika mambo yake na atapata jambo ambalo litampa faraja na litamfurahisha sana katika maisha yake. Yaani kuota unapaa, unatoka mji mmoja alafu unakwenda katika mji mwingine, bi maana umepaa kutoka Dar es Salaam ukaelekea Mwanza, ama umepaa kutoka Tanzania ukaelekea Kenya. Tafsiri yake mtu huyo atapata jambo ambalo litampa faraja kubwa, atalifurahia sana jambo hilo katika maisha yake biidhnillahi taala, na hiyo ndiyo tafsiri yake. Ndugu zangu, kabla sijakwenda kuziongea zingine ndoto zingine hizi, kuna jambo nataka niwakumbushe kidogo, alafu baada hapo tuendelee biidhnillahi taala. Kuna jambo nataka niwakumbushe, kisha baada hapo tuendelee. Ndugu zangu, kila siku ya Ijumaa msikitini kwetu pale Masjidi Islamia Buguruni pale Sheli, kunakuwa na harambee maalum kwa ajili ya kuchangia watoto yatima. Jambo ambalo mimi inanisikitisha, wako baadhi ya watu wanapiga simu, bwana tunakuja kupaona.
Wanafika mpaka pale msikitini, na bahati nzuri kwamba kile kituo kipo kilomita 2 kutoka pale msikitini. Mtu anafika mpaka pale, basi unaomba twende basi kituoni ukaonyeshwe, kwamba sasa hivi niko busy, nitakuja siku nyingine. Sasa huwa tunashangaa kitu kimoja, ina maana wanapoambiwa huwa hawaamini, wanaona kama watu wanawatapeli au kitu gani. Mnapofanya hivyo ndugu zangu, mnafanya vibaya. Mtu anafika mpaka pale, tunatoa taarifa pale kwa wasimamizi pale, jamani, kuna mwingine anakuja hapa alafu afiki, unakuwa ni unyonge, unakuwa ni kitu sio kizuri. Wewe kama huna nia ya kuja usije, shekhe wangu. Kama nia yako ni kusaidia, wewe saidia. Lakini kama nia yako wewe ni usije tu shekhe. Yaani kuna watu wengine wanatafuta mapungufu fulani wamseme mtu vibaya, wanafikiri kama ni mambo ya uongo ili watangaze vibaya. Mtu anafika pale anatoa ahadi alafu afiki tena, sio vizuri shekhe. Mimi naomba wale ambao wenye nia ya kusaidia, jambo hili tunaifanya kila siku ya Ijumaa. Fika msikitini hapa Masjid Islamia, msikiti uko opposite na sheria ya Buguruni. Ukifika pale utamuona imamu na imamu pale anaitwa Adam, muone, atakupeleka pale kituoni inshallah. Kama una cha kutoa unatoa, na kikubwa zaidi kinachohitajika ni chakula. Maana unaweza kununua unga, unaweza kununua mchele, unaweza kununua sukari, chochote unaweza kununua, mafuta ya kula nini, lete. Na ukifika kama mtu ataka kuja labda pengine atapotea, nipigie kwa namba zangu hizi 0793 052 052, na Tigo ni 0733 073 0773 11 00 01, 0773 11 00 01. Jambo hili tulifanya kila siku ya Ijumaa. Twende katika ndoto nyingine inshallah, tukamalize darasa letu kwa siku ya leo. Twende katika nyingine. Nyingine ni hii, albukau fil manami, kwa mtu ambaye kalala kisha akaota analia usingizini. Yaani mtu kalala kisha akawa anaota analia usingizini. Ndoto hii ndugu yangu katika imani, ukiota unalia, hii ni dalili nzuri wala sio dalili mbaya. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni bishara, mtu huyo ataondolewa katika mambo ya dhiki, ataondolewa katika mambo ya shida. Ni ndoto inayotabiri au inayobashiri faraja kubwa atakayepata mtu huyo mwenye kuota analia katika usingizi. Hiyo ndo tafsiri yake Sheikh. Ila kama ataiota mtoto mdogo, kama ataiota mtoto mdogo au kama kuna mwanao ataota kama hii, nipigie, alafu nitakwambia mwenyewe tafsiri yake, sitaisema hapa. Samahani. Kama ataiota mtoto nipigie, nitakuelewesha mwenyewe tafsiri na nitakwambia kitu gani ambacho kwamba wewe ukifanye biidhnillahi taala. Lakini kama ataiota mtu mzima, basi ni dalili ya faraja, kuondolewa katika dhiki, kuondolewa katika shida na kwenda katika hali iliyokuwa ya faraja na hali iliyokuwa ya furaha. Lakini kama huyo mtu aliyeota analia, lakini kilio chake kikaambatana na kelele na mayowe, mfano mtu akawa analia lakini kilio chake kikaambatana na mayowe, basi ndoto hiyo inaashiria huzuni na ndoto hiyo sio nzuri. Kama utakuwa umeota kwa sampuli kama hiyo ambayo unayosema, ndoto hiyo sio nzuri, inaashiria huzuni na ni ndoto ni mbaya kabisa. Kama unaiota basi inshallah haraka sana fanya dua za dafaul balaa ili Mwenyezi Mungu akuondoshe na iondoshe hali kama hiyo usionayo katika mazingira yako hayo. Inshallah kwa leo tutaishi hapa. Niwaombe wale ambao hawajasubscribe channel yetu wa subscribe, na ukisikiliza darasa hili mpaka mwisho basi usiache kulike. Lengo langu niangalie wangapi leo wameangalia na kupenda darasa zetu hizi za tafsiri za ndoto biidhnillahi taala. Kikubwa zaidi ninawaombea dua wale ndugu zangu ambao wamesubscribe channel yetu hii, kwa sababu hawa ndio wanaotutia nguvu sisi mara kwa mara tuendelee kutoa darasa kama hizi inshallah, na kutoa mada mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu, bila kusahau siku ya Ijumaa tunakuwa na hotuba zile za Ijumaa katika misikiti na maeneo mbali mbali. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lijalo la adhkar na dua. Lakini tusisahau kuiombea nchi yetu ambayo tunakwenda hivi sasa katika swala zima la uchaguzi, ili nchi yetu ipite katika hali ya amani na salama biidhnillahi taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.